Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Vilabu vinavyojulikana kwa kuwa ndani ya sita bora, yaani Big Six kwenye ligi kuu Uingereza almaarufu Premier League, vimemaliza ndani ya sita bora kwenye msimu wa ligi kuu Premier League mara sita tu katika misimu 15 iliyopita. Yaani vilabu vile sita vinakuwa ndani ya ile top 6, ile sita bora, na misimu hiyo ikiwa ni msimu wa 2010, 11, 14, 15, msimu wa 2016, 17, msimu wa 2017, 18, msimu wa 2018, 19 na msimu wa 2021, 22. Ndio misimu ambayo vilabu vya Manchester United, Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea na Spurs vilifanikiwa kumaliza vyote ndani ya sita bora. Na namba za mkufunzi Mauricio Pochettino kwenye mashindano yote na Chelsea katika michezo 51 amefanikiwa kushinda michezo 27, akidraw michezo 10, akipoteza michezo 14, akimaliza katika nafasi ya sita kwenye Premier League, akishika nafasi ya pili kwenye kombe la Carabao Cup, akitolewa kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la FA, lakini ndio hivyo, Chelsea iliamua kuachana naye. Vile vile vilabu vinavyoongoza kwa kushinda makombe mengi ya Europa League ni Sevilla makombe 7, Liverpool makombe 3, Juventus makombe 3, Inter Milan makombe 3, Atletico Madrid makombe 3, Real Madrid makombe 2, Chelsea makombe 2, FC Porto makombe 2 na Tottenham Hotspur makombe 2. Na Ademola Lookman anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa katika historia kufunga hat-trick kwenye fainali ya UEFA Europa League. Na namba za Bayer Leverkusen msimu wa 2023-24 kwenye mashindano yote, katika michezo 52 wamefanikiwa kushinda michezo 42, wakidraw michezo 9, wakipoteza mchezo mmoja. Jahazi la Alonso likijongea michezo 51 mfululizo bila kupoteza, rekodi ya aina yake katika soka la bara Ulaya msimu huu ulioisha hivi karibuni. Pongezi kubwa sana kwa vijana wa Alonso. Vile vile kwa mara ya kwanza katika kipindi cha siku 475 kiungo Rodri hatimaye amepoteza mchezo akiwa na jezi ya Manchester City. Kwenye michezo hiyo amefanikiwa kushinda michezo 58, akidraw michezo 16, akipoteza mchezo mmoja. Msururu wake murua wa kwenda michezo 74 bila kupoteza hatimaye ulikatishwa na mahasimu wao Manchester United kwenye fainali ya FA Cup. Pia timu vinara kwa kushinda makombe mengi ya FA Cup ni Arsenal mara 14, Manchester United mara 13, Chelsea mara 8, Liverpool mara 8, Spurs mara 8, Manchester City mara 7, Aston Villa mara 7, Newcastle United mara 6, Blackburn Rovers mara 6, Everton mara 5. Pia Erling Haaland hajawahi kufunga goli lolote kwenye fainali zake 5 akiwa na Manchester City, ukiwa ni msururu mrefu kwa mwamba huyu wa kuzifumania neti. Na Bayer Leverkusen sasa imeshinda mataji mengi chini ya Xabi Alonso kwenye misimu yake miwili ya kwanza mizima, makombe mawili, idadi sawa na walioshinda katika kipindi cha miaka 119 iliyopita ukiyachanganya mataji hayo. Na Harry Kane anakuwa Mwingereza wa kwanza kushinda tuzo ya mfungaji bora Ulaya akiwa amefunga magoli 36 tangu Kevin Phillips afanye hivyo na Sunderland msimu wa 1999-2000 akifunga magoli 30. Na orodha ya washindi wa kiatu cha ufungaji bora Ulaya katika kipindi cha misimu 9 iliyopita ni Harry Kane akichukua kiatu hicho akiwa na amefunga magoli 36, Erling Haaland naye akiwa amefunga magoli 36, Robert Lewandowski akiwa amefunga magoli 35, Robert Lewandowski tena magoli 41, Ciro Immobile akiwa amefunga magoli 36, Lionel Messi akiwa amefunga magoli 36, Lionel Messi tena magoli 34, Lionel Messi tena magoli 37 na Luis Suarez akituhitimishia orodha hii kwa kufunga magoli 40 ikihusisha magoli ya ligi kuu tu katika ligi husika. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.